Sasa naombeni pay bill number, naombeni account ya namba. Mimi nikawa na kesha kwenye social media. Mimi nilikuwa na Clubhouse. Nilikuwa na kesha Clubhouse kwa sababu Australia wakiamka inabidi niwe Clubhouse kuhamasisha. Japani, Australia wakilala, Japani wakiamka lazima niwe kwenye Clubhouse. Nilikuwa silali kabisa nahamasisha. Huyu Wenje tulikuwa naye huko Canada. Huyu labda kazi yake ilikuwa ni kupiga picha kwenye madaraja kwa sababu hajawahi kushughulika na kazi yote ya kimataifa ya kusaidia chama hiki. Na ile network ikaanza kufanya kazi moja ya msingi sana. Wakati mwenyekiti amekamatwa yuko jela sasa, wakati ndio Join the Chain inaanza, ikabidi Lissu awe na safiri. Lissu asafirishwe kwenda labda ni Ujerumani kwenda kuongea na international donors kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti atoke. Kuna mjinga huyu mpuuzi huyu nimesikia jana anasema kwamba hawa watu walikuwa wanakusanya pesa Join the Chain kumfanyia mapinduzi Lissu. Kimsingi network zetu zilisaidia hata diaspora walichanga fedha ya kumpeleka Lissu, Ujerumani, Uingereza. Na mimi vikao vyote alivyokuwa nakwenda Lissu nilikuwa nahudhuria kwa njia ya online, tunaongea na senators kwa ajili ya kuweka pressure mwenyekiti wetu atoke jela. Mimi nimefanya vikao Lissu akiwa Marekani, tumefanya na State of Department. Lissu amefanya vikao Ujerumani, amefanya na tulikuwa tunamempower. Unampa ticket, unampa accommodation, anapokelewa, anakwenda kukutana na serikali za kule. Tunalalamika kuhusu mheshimiwa mwenyekiti wetu. Join the Chain ikaenda, imeenda, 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 imeenda. Hela zikaanza kuingia. Kuna wakati Join the Chain ilikuwa inakusanya average kwa siku milioni 8. Nikasema hii momentum tukiweza kuenda nayo kwa mwaka mzima ama miezi 6, unaongelea habari ya pesa, unaongelea habari ya bilioni. Lakini mimi mawazo yangu yakawa sasa, Join the Chain ikipata pesa 10% tu ndio iende kwenye matumizi ya chama, 90% ama 80% ya hiyo pesa iendelee ku roll up, yani watu watembee, wakina Pambalo watembee, Bawacha watembee, waendelee kufanya registration, watu waingizwe. Tukatengeneza mpaka form mbalimbali za kuregister watu. Nikatoa maelekezo kwamba itengenezwe miamvuli iende pale Mlimani City, waajiriwe watu, sio lazima wa makada wa Chadema, waajiriwe watu ambao ni corporate ladies, corporate young men, wakae pale waelezee falsafa ya Chadema. Wakiwa registered, mtu mmoja akisema nitatoa shilingi 1000, mwingine akasema nitatoa shilingi 10,000, huyu alisema shilingi 10,000 amekava watu 10. Kwa hiyo kimsingi hauhitaji watu milioni 1 kupata bilioni 1 kwa mwezi, unahitaji watu 300,000. Database hiyo kipindi hiyo database ya Chadema, nikawa nimeomba database ya Chadema, tulikuwa na majina wakati wa Chadema ni msingi karibu majina milioni 7. Nikamwambia, nikaambiwa nimtafute Salum Mwalimu. Nikamwambia naibu, naomba yale majina database ya Chadema yote, tunataka tuwatengenezee strategy ya kuwapiga, ya kuwapelekea bulk SMS. Tukasema tukipeleka message kwa watu milioni 7 au milioni 5, tukapata response ya 15% ya watu ni watu milioni 1. Alafu katika watu milioni 1 tukasema tena tukapata response ya watu za kuchangia dola 1000 moja ya 50% ya watu milioni 1, watu 500,000. Nikasema katika watu milioni 7 hatutakosa watu 500,000 watakaweka commitment ya 7% ya kuchangia. Yale majina ya kupatikana. Kwa ndio nikasema lazima sasa tuanze kutafuta majina mengine sasa. Ndio nikasema hapa ili majina mengine yapatikane, magari lazima yaingie barabarani. Kwa maana yake infrastructure ya kwanza ya kujenga ni miundombinu itengenezwe, kwamba vijana wapewe, watu maarufu watembee. Hakuna kitu kingeitoa Chadema kwenye umaskini kama ile process. Nilifanya kwa akili zangu zote. Huyu alikuwa Canada huyu. Haingii kwenye mkutano wote akitoa commitment ya kitu kwa moyo wako wote. Alafu amekasema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano. Amekasema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine. Mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani uone wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania? Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kurudi Tanzania? Mheshimiwa Lissu alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba iwe si yuko jela, si yuko jela. Na sisi yuko jela.
Si yuko jela? Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka mabandimi picha ya siasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka mabandimi picha ya Maria kama activist ika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo. Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama. Na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hao wanataka tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote wala movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela, ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Chali amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia Mheshimiwa Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza.